A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji pamoja na watazamaji katika chaneli hii ya Turiyu TV, insha Allah, hebu leo moja kwa moja tuende tukatazame dalili za mtu ambaye amefungwa vifungo asipate maisha pamoja na tiba yake. Twende tukatazame mtu ambaye amefungwa, amepigwa loki, amevurugiwa maisha yake pamoja na tiba yake. Lakini kadhalika naomba ifahamike wazi ya kwamba wapo watu wamepigwa loki, wamepigwa vifungo na wao wanaamini kwamba hawajafungwa na wana hali ngumu, maisha yao hayaendi sawa, lakini bado wana imani kwamba hawajafungwa. Yaani hata ukimwambia kwamba wewe unatakiwa ufanyiwe dua au ufanye dua, utumie vitu vya kuweza kukufungua mwili wako, hawaelewi na wala hawakubali. Hii tunamaanisha ni kwamba mtu kafungwa apoteze connection za maisha yake, na amefungwa pia asijue kama kafungwa. Hili ni tatizo kubwa sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri tuweze kutambua kwamba hapa tulipo si sawa, tunafanyaje kujihangaikia ili tuweze kukaa sawa, tujirekebishe miili yetu na tuendelee kusurvive katika maisha yetu ya utafutaji na kuishi kwa amani. Sasa hebu igundulike kwamba watu wengi wanaishi lakini maisha yao yamefungwa. Wengi sana wapo hivyo. Na kuna wengine mlitoa mpaka sadaka za damu kwa ajili ya kuwafunga wengine. Yaani wapo watu wametoa sadaka za damu za kuteketeza ili kuwafunga watu wengine. Wapo watu wanayafanya hayo, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa washirikina kwa ajili ya kuwafunga wenzao. Wapo. Sasa asilimia kubwa ya maisha ya watu wengi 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 wameharibiwa kupitia nguvu za kichawi, sio kupitia fitna, sio kupitia nini. Wengi wa watu ambao mambo yao yamekwenda kombo au yanakwenda kombo au yanavurugika, asilimia nyingi ni watu ambao wameharibiwa kupitia uchawi, nguvu za giza. Na wengine pia wameharibiwa maisha yao kupitia maagano mbalimbali, ya kishirikina, lakini pia maagano ya kichawi. Lakini kadhalika, hebu tutazame dalili za mtu ambaye amefungwa ili maisha yake yasikae sawasawa, biashara zake zisiende vizuri, masomo yake yasiende vizuri, ndoa yake isiende vizuri, muamala wake yeye na familia yake kama vile watoto wasielewane, yeye na ndugu zake wasielewane. Dalili za kuwa mtu huyu amefungwa ni zipi? Dalili ya kwanza ni kwamba mtu mwenye vifungo basi ni mtu ambaye kila anachofanya hakifanikiwi. Ukijiona wewe kwamba kila unachokifanya kufanikiwa kinakuwa ni mtihani, itokee tu mara moja moja kufanikiwa, lakini asilimia kubwa kila unachojaribu kinaenda kombo.
Kila unaposema nifanye biashara hii, huenda ikaenda, lakini haikufikishi katika malengo uliyoyakusudia. Utaacha hii, utagusa hii, haikufikishi katika malengo. Utaacha hii, utagusa hii, haikufikishi katika malengo. Kwa kifupi, kila unachokifanya hakikupeleki unapostahiki. Basi tambua kwamba wewe una vifungo. Hiyo ni moja ya vifungo, kwa sababu Mungu hajamleta mtu binadamu duniani kuja kuteseka. Mungu kamleta mtu kufanya mambo mawili tu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tumemuumba mwanadamu na majini aje tu atufanyie ibada, aabudu. Lakini kadhalika Mungu hajamleta mtu kuja kuteseka, wala kufanya ibada sio kuteseka. Mungu anataka uishi, ule, unywe, uvae ili upate nafasi ya kupata kuabudu, ushibe ili upate nguvu ya kuabudu, uvae ili upate stara ya kuabudu. Sasa kama Mungu atakunyima mavazi, utamwabudu vipi wakati hauna stara? Kama Mungu atakunyima chakula, utamwabudu vipi wakati haujashiba? Kama Mungu atakunyima kuenjoy na kufurahi, utamwabudu vipi wakati una dhiki na una mawazo na hauelewi ufanye nini? Kwa hiyo Mungu huwa mfumo wake hajaleta watu wapate shida. Yeye kaamrisha watu wapate kufanya ibada. Sasa kinyume chake wanakuja watu wabaya wanatuvuruga, ili mradi sasa tuendelee kupata tabu. Hilo ni jambo la kwanza. Mwenye vifungo kila anachokifanya hafanikiwi. Jambo la pili, mtu mwenye vifungo anachukiwa na watu bila ya sababu. Hiyo ni sahihi kabisa. Wewe ndugu yangu ambaye umelogwa, umefanyiwa ushirikina, uchawi, na kuhakikishia umelogwa, umepigwa loki, hakuna mtu atakayekupenda. Tena usipoangalia vizuri, hata watoto wako uliowazaa mwenyewe watakuwa hawakupendi. Acha watoto tu, ndugu zako mliotoka tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, pia watakuwa hawakupendi. Hii yote ni kwa sababu ya kufungwa, wala sio wao. Usiwalaumu wao, usiwalaumu watoto wako ukawaachia malaana yasiyoeleweka. Umefungwa ndugu yangu, fanya jitihada na juhudi za kuhakikisha unachomoa loki zako, unafungua vifungo vyako ili upate kuelewana na kila mtu na upate kusurvive katika maisha yako na biashara zako. Jambo la tatu, mtu mwenye vifungo hutawaliwa na roho za kukataliwa. Kukataliwa kataliwa katika kila jambo. Mathalan, mtu unakwenda kuomba kazi, vigezo vimetimia kabisa, umesoma, una uwezo, una uzoefu na kazi husika, hauna kasoro, hauna chochote ambacho kinakufanya labda utashindwa kufanya kazi kwa baadhi ya nyakati, lakini unaomba kazi na vigezo vyote unavyo na una sifa tena wakati mwingine kushinda hata waliokuwepo katika kazi, lakini unanyimwa kazi, unakataliwa kupewa kazi. Hiyo ni moja ya dalili ya kufungwa. Mtu aliyefungwa anaweza tu hata akaenda shule kampeleka mtoto wake akasema tu, bana, mwanangu nimeshindwa kumlipia hapa leo kwa sababu sijajipanga vizuri, kuna pesa naisubiri, ikitoka tu nipeni kwa muda wa wiki moja tu, baada ya hapo naileta pesa yenu. Wanakataa kwa sababu umefungwa. Watakwambia mrudishe mtoto wako nyumbani mpaka upate pesa ndio utakuja naye. Unakataliwa kwa sababu umefungwa, huonekani, umepigwa loki. Lakini pia inawezekana mtu aliyefungwa akawa anatamani kuoa, lakini kila mwanamke anayemtaka hamtaki. Mimi sikutaki. Watakwenda kwenda siku mbili tatu, mwanamke basi haina shida, hamna shida, lete tu posa nyumbani. Siku ya siku mara nimegairi, sitaki. Hakutaki kwa sababu umefungwa. Huna namna ya kupata kuoa kwa sababu umepigwa loki. Au mwanamke anakwenda kuolewa na mwanamme, wameshapata mchumba, mchumba anataka kuja kuoa, lakini mwisho wa siku anayayuka, maana yake kakukataa, Hakuhitaji tena, anapata mwingine. We utakataliwa mpaka utakoma. Ujue kwamba ndugu yangu umepigwa fungo. Kifungo ni hatari kabisa. Kwa hiyo utakataliwa hata kama umepanda gari, bahati mbaya umesahau nauli, alafu ukamwambia konda, naomba unisaidie, nisamehe, nimesahau nauli, nimeiacha ndani, nimeghafilika. Konda pia atakukatalia na atakwambia nipe nauli yangu, na mtagombana, na pengine ajitokeze msamaria mwema aweze kukulipia, lakini huwezi kukubaliwa katika jambo lolote. Kila utakachokifanya kwako ni kigumu tu, kuna kukataliwa. Chochote utakachokiomba, unaweza ukaomba pesa kwa watoto wako, wanakwambia hatuna na wanazo. Ukaomba pesa kwa ndugu yako hana, anakwambia lakini anazo. Ukaomba chochote unakataliwa kataliwa katika kila unachokiomba, kwa sababu wewe umefungwa. Jambo la nne, mtu mwenye vifungo hawezi kudumu katika ndoa au kudumu katika uchumba, haiwezekani. Umeanza uchumba, mtu kaleta posa, barua ya posa, kasha kupointi uwe mchumba wake ili muoane, lakini kitendo tu cha kuleta posa anayayuka, haji tena kuoa. Ujue umefungwa. Au umeolewa tayari upo katika ndoa, basi elewa kwamba huwezi ukaelewana na mwanamume wako. Kila siku mtakuwa mnagombana, kila siku mtakuwa mnavurugana, kila siku mtakuwa mnaleteana shida na dhiki na majanga. Kwanza maisha yenyewe ya kwenu yatakuwa magumu na shida itakuwa kubwa, ugomvi kila siku, kelele kila siku, ndoa kati ya wewe mke kwa mume au wewe mume kwa mke wako. Umefungwa, na ndio maana magomvi ya ndoa hayaishi na hauwezi ukasurvive vizuri katika hali ya kuenjoy katika ndoa yako kwa sababu umefungwa. Fanya jitihada za kuhakikisha unatafuta suluhu ya kuweza kufungua vifungo vyako. Kadhalika, jambo la tano, mtu mwenye vifungo anaweza kuwa ni mtu wa hasira nyingi sana. Hilo pia lipo kwa watu waliofungwa. We kama umefungwa, elewa utakuwa ni mtu wa hasira kila wakati. We ni ghadhab, ni jazba, jazba ni hasira. Ukifanyiwa kitu kidogo ushapaniki, umekwisha nuna, umekwisha kasirika. Yani we ni dakika mbili mbele, Waswahili wanasema dakika mbili mbele ushakasirika. Huna stara ya kuvumilia wala huna subra. Ndugu yangu, wewe umefungwa, tambua kwamba umefungwa kishirikina. Kadhalika, jambo la sita, mtu mwenye vifungo hutawaliwa na ndoto mbaya na pamoja na hofu nyingi. Elewa kwamba ukiwa una kifungo unaweza ukapata mandoto, mara unakufa, mara unapata mandoto unakimbizwa, mara unapata mandoto, mara umepata ajali, yani ndoto zile za ovyo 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 zote utazipata wewe ambaye umefungwa, mandoto mabaya mabaya. Lakini pia utakuwa ni muoga muoga sana. Hii tunaita asihirul hawatif. Taarifuhu huwa naw'un min as-sihri alladhi yukallifu as-sahiru fihi jinniya wa yunadihi bi aswatin mukhtalifa ya'rifuha am la ya'rifuha wa yatafawatu hadha as-sihra ila darajatan basita. Uchawi huu huwa unaanza katika daraja ndogo kabisa. Daraja ndogo ya uchawi huu kalwaswasa, ni kama vile mtu kuwa muoga muoga, anakuwa na wasiwasi mwingi. Hii ni dalili ya uchawi, umefungwa kifungo cha kichawi. Lakini ukiendelea nacho hicho kifungo ukajifanya haujitibii, basi ulamaa wanakwambia warubama waswala ila darajatan kabira kaljunun, hali hii itakupelekea kuwa mwenda wazimu, chizi. Utachizika kama utaendelea kuvumilia hali ya kufungwa, utafikia hatua ya uchizi. Kwa hiyo fanya juhudi iwezekanavyo uhakikishe kwamba unatafuta tiba za kujitibia. Kadhalika, jambo la saba, mtu mwenye vifungo hawezi kufanya jambo lolote, anakuwa anaogopa, yani anakuwa hana maamuzi.
Hata kama anataka kufanya biashara atakaa, ndo anataka mipango, anaanza kuiseti mipango yake, baadaye anaanza kuogopa. Lakini biashara hii nitakufa, nitafeli mimi, nitakufa mimi, taumia mimi, au taingia hasara mimi. Mwisho wa siku anaacha kufanya ile biashara na mtaji wenyewe unakwisha. Baadaye ndo anaanza kujilaumu, bora ningeamua ningefanya hivyo hivyo. Kila kitu anachokifanya anakuwa anaogopa. Ni mtu wa yani anakuwa hana moyo wa kufanya kitu, hana maamuzi sahihi, anakuwa maamuzi yake ni ya wasiwasi wasiwasi tu. Akipata pesa anahisi nikitoa nikafanya kitu fulani pesa zitakuisha, takuwa sina kitu. Huyo ndio mtu aliyofungwa. Sasa watu wengi wamefungwa katika vifungo mbalimbali. Sasa ila wao wenyewe hawajijui, maskini ya Mungu, kama wamefungwa. Sasa unafanyaje ili kuweza kujiondoa loki za vifungo? Hakuna cha kufanya isipokuwa ufanye hichi ambacho ninachokwenda kukuelekeza sasa hivi. Kwanza kabisa kuna kisomo ambacho unatakiwa ukisome, lakini kisomo hichi utakisoma katika maji. Kisomo kipi? Utasoma ya Allahu, Allahu Rahman Arrahim, ya Allahu ya Rahman ya Rahim, ya Allahu ya Rahman ya Rahim, ya Allahu ya Rahman ya Rahim, ya Allahu ya Rahman ya Rahim. Yani utayasema majina haya matatu kwa kutumia ikiwezekana sauti hii au kutumia makamu mengine unayoyapenda wewe, lakini ili mradi tu usiache kusema ya Allahu ya Rahman ya Rahim. Utasema hivyo mara 313. Kisha utaisoma katika maji 313. Kisha baada ya kuisoma katika maji, lakini isome kwa muda wa siku tatu. Utaanza leo, kesho na kesho kutwa, unapuliza yale maji. Kisha baada ya hapo maji yale yatumie, lakini yawe ni maji mengi kidogo, ila maji yale matumizi yake utayatumia kwa kuchukulia udhu. Kwanza kabisa utaingia bafuni, utakoga, kisha utajimwagia maji yale kutoka juu mpaka chini yake. Afu baada ya hapo utabakisha maji machache, utachukulia udhu. Kazi hii uifanye kwa muda wa siku 21. Kwa uwezo wake Allah utaona maajabu yake, utakuwa safi na vifungo vyako vitafunguka na utakuwa barabara kabisa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunayo mafusho maalumu kabisa ambayo tumeyatengeneza kwa kiwango na viwango vya hali ya juu na viwango vya ulama Jalaluddin Abdurrahmani As-Suyuti. Bas mafusho haya unaweza ukachoma kwa kujifukiza, na mafusho haya ukiyatumia ukachoma katika nyumba yako, ukachoma katika biashara yako, na kuhakikishia kama endapo unaweza kuyatumia mafusho haya, basi utafanya jambo kubwa sana na utakuwa umetengeneza kitu kizuri katika mwili wako pamoja na biashara yako pamoja na nyumba yako. Fungua vichawi kwa kutumia dua hiyo tuliyokutajia. Fungua vichawi fungua uchawi, vifungo vya uchawi kwa kutumia kisomo, hicho, na pia fungua uchawi kwa kutumia mafusho ambayo tumekuandalia. Alhamdulillah, wengi wamekwisha fanikiwa kupitia mafusho hayo. Wengi wameyatumia mafusho haya na yamewapa impact kubwa ya kukaa huru na kuwa safi na salama katika maisha yao. Sasa wewe usisubiri kuhadithiwa na mwenzako, anza leo. Mafusho haya kama unayahitaji, utanipigia nambari ya simu ya 0713 52 19 44. Lakini kadhalika kwa namba hiyo hiyo unaweza ukanipata kwenye WhatsApp. Nairudia tena kwa mtu ambaye yuko nje ya nchi, utaanza na plus 255 713 521944. Hiyo ndio namba yangu, inapatikana kawaida na kwenye WhatsApp.
Lakini insha Allah, nafikiri kwa kumalizia ni kuombe wewe ambaye bado hauja subscribe, emnenda ukabonyeze alama ya kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, ili mradi upate kujifunza mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyafunza. Lakini kadhalika niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundia Aturiyu almaarufu kama Uncle K. Nikualike katika kipindi kijacho, ni kusema kwa sasa wassalamu